Ni afueni baada ya Kenya hii leo kurekodi idadi kubwa zaidi ya wagonjwa waliopona chini ya saa 24 baada ya wagonjwa 1,062 kuripotiwa. Katika ziara yake jijini Kisumu, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ameendelea kuwataka Wakenya kufuata kanuni za kudhibiti maambukizi ya korona ili kudhibiti ongezeko zaidi.
I'm pleased to announce that a total of 1,062 patients have been discharged. 79 are from facilities, while 983 are from home-based care programs. This is the highest number of discharges realized so far in 24 hours.
Aidha, Mutahi amesema kuwa idadi ya wanawake wanaopata maambukizi ya virusi vya korona inaendelea kuongezeka kwa kasi, huku akiwarai wahudumu wa afya kutoa rekodi za afya za wagonjwa waliofariki na virusi vya korona ili kuhakikisha maambukizi zaidi hayatokei wakati wa mazishi.
We should not, and I plead, please, if your relative, if your brother, if your sister, if somebody succumbs to COVID-19, let's just be honest. This person has passed, because anybody can die of it. So because of that fact, let us all be honest, and there should be absolutely no reason why a doctor should issue a negative certificate to a positive death so that the death can be a normal burial to remove stigma.
Huku hayo yakijiri, idadi ya visa vya korona nchini imefikia visa 26,436 baada ya watu wengine 599 kuripotiwa kuwa na virusi hivyo.
Nearly 600 new cases at 599 more COVID-19 infections out of a sample size of 4,420 over the last 24 hours. In total now, we have confirmed cases that stand at 26,436.
Watu wawili zaidi wameripotiwa kufariki kutokana na makali ya virusi vya korona chini ya saa 24 zilizopita. Zena Mohamed, TV47.